It is Kenyans who have looked for Fred Okengo Matiang'i. When we had the Gen Z demonstrations, the young people went to the streets, nominated or interestingly asked Fred Okengo Matiang'i to run for presidency to save Kenya.
Na mpenzi mtazamaji, karibu sana katika chaneli yetu. Hasa siku hii ya leo tunaenda kuzungumza na katibu wa chama cha UPA. Atakuwa anatuambia jina lake ni nani, na hasa kumbuka kwamba siku sita kama hivi zimeweza kuisha tangia ujio wa Fred Okengo Matiang'i ndani ya taifa, baada ya wengi kuwa wanazua gumzo kila siku wakisema ni lini ataweza kurejea nchini kutoka Uingereza, ili kuhakikisha kwamba anatuambia vijana walimtaja, wazee wamemtaja, na jamii ya Mugusii yote pia imemtaja ikisema kwamba yeye ndiye mkombozi ambaye ataikomboa taifa la Kenya. Hasa siku ya leo nakukaribisha hapa tuweze kuzungumza. Je, tutuambia jina lako ni nani, na hasa chama cha UPA kimejipanga vipi? Kwa sababu unaona hapa kuna mrembo ambaye anang'ang'aniwa na kila mtu.
Kila mtu ukweli. Kwa majina naitwa Jacob Barongo Bagaka, ni katibu mkuu wa chama cha UPA. Na asante kwa kunikaribisha. Nataka kusema kwamba Rais mtarajiwa Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i yumo nchini, na alipofika nchini ameanza msururu wa kukutana na viongozi mbalimbali. Kuna wale viongozi wa upinzani ambao wameonyesha nia ya kwamba wanataka kukomboa nchi yetu ya Kenya. So itakuwa vizuri ameanza kukutana nao, anakutana na viongozi mbalimbali, wale ambao wamechaguliwa na wale ambao wanasimamia vyama mbalimbali. Atakapomaliza basi atakuwa anachukua maoni kutoka kwa mama, achukue maoni kutoka kwa vijana na wale pia wanaishi na ulemavu, ili aweze kusikiza walimu, asikize kila mtu kwa ajili ya kusikiza ile maoni yao, ili atakapotengeneza manifesto yake iwe iko na ile vipengele ambayo wameongea juu yake. So kwa saa hii anakutana na viongozi mbalimbali. Atakapomaliza basi ataita vyombo vya habari aweze kuongea navyo, atakuja pia ataongelesha vile vyombo vya habari pia kule nyumbani, wale wa Western ataongea na wale pia wa pande hii na kila mahali. So kwa sasa anaongea na viongozi mbalimbali, inawezekana labda watu wasione, lakini kwa muda ambao amekaa hapa na sasa akiendelea kwa wiki mbili atakuwa tu anaongea na viongozi mbalimbali wale ambao watafanya kazi na yeye, kwa sababu unajua huwezi kuwa rais wa Kenya kama uko peke yako, lazima uungane na wale wengine ambao mafikira yenu yanaenda pamoja.
Naam. Kuna swala ambalo kabla ya wiki mbili kabla ya ujio wake, tuliona kwamba chama cha UPA kiliweza kufanya mkutano pale, walikuwa katika mkawa mmoja wakazungumza, walikuwa wanafanya mabadiliko katika chama kile, walikuwa wanabadilisha nembo, walikuwa wanabadilisha ile wanaita moto ya chama kile, wakisema kwamba baada ya kubadilisha watakuwa wako tayari kumpokea Matiang'i katika presidential bid yake. Kwa hivyo kabla hiyo tulikuwa tumeona kwamba chama cha Jubilee ambacho pia nacho kinasema kwamba kinamweka Matiang'i kama mgombeaji wao, pia nao walikuwa wameweza kufika na kufanya uzinduzi ule. Je, na tunaona kwamba siku ile wakati Matiang'i aliweza kufika hatukuona mtu kutoka UPA akiwa amefika pale. Je, unahisi kwamba nyinyi bado mlikuwa mko kwa ground?
Niseme hivi, kwa sasa vyama 25 vinamuunga mkono Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i, lakini yeye ndiye mkuu wa chama cha UPA, na hivyo atakapokwenda kuongea na chama cha Jubilee, aenda ongea na chama na vyama vingine vyote, atakuwa anaenda pale akiwa na chama chake. Chama chake ni UPA. Hii ndio chama ambayo atatumia kwa kuweka kandarasi yoyote ama agreement between chama chake na vile vyama vingine ambavyo viko pale. So Jubilee na vyama vile vingine vyote mnasikia wakiongea KNC, vyama vingi mpaka 25 wote wanamuunga mkono, lakini atasimama kwa tiketi moja ambayo ni UPA, na kisha baadaye tutakuwa na muungano wa vyama mingi. Unaona kama vile Azimio ilifanya, Kenya Kwanza na vingine vingi.
Naam.
Huwezi kuwa rais wa Kenya na chama moja. So Jubilee ni sister party, ni ile chama ambayo inakubaliana na vile tunasema sisi kama UPA na vile Mheshimiwa Matiang'i anasema. Na pia nirudie hivi, kuja kwake Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i haikuwa iwe sherehe kubwa ile siku alikuwa anakuja, sababu alikuwa anakuja kwanza akutana na viongozi ili apate maoni yao, lakini atakapomaliza kukutana na viongozi wote kutakuwa na sherehe sasa kubwa atakapokuwa anasema sasa nataka kuwa rais wa Kenya, nimewasikiza wamama, nimesikiza vijana, nimesikiza wale waishi na ulemavu, nimesikiza walimu, nimesikiza wakulima na kila mtu pale.
Naam.
So atakapo when he will announce his candidature at that time now you will see all the other parties coming together and will be working together.
Kwa sababu wengi wamekuwa wakisema kwamba ujio wa Matiang'i amefika, lakini hajaonekana kwa mkutano wowote wa faragha au mkutano akiwa anazungumza na watu. Amekuwa akifanya mikutano ya ndani ndani. Pengine huenda akawa anafanya mkutano na chama cha UPA hivi karibuni.
Kwanza niseme amefanya mikutano zaidi ya mitano tangu aje, lakini hajakuwa akifanya in public sababu these are consultative meetings. Hii mikutano amekutana na Jubilee, amekutana na UPA, amekutana na walimu wachache hapa na pale, ile miungano ya walimu, na pia anaendelea sasa kukutana. Kutoka sasa mtaona Nafikiri kufikia jioni ama kesho utaona amekutana na wabunge wale ambao wamechaguliwa na vyama mbalimbali ambao wanataka kumsikiza na apate maoni yao. Pia utakuwa unaona kwenda kesho, kesho kutwa atakuwa na yule mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia, utamwona pia na akina Riggy G na wale wengine ambao unaona kwa sasa maoni yao inaenda pamoja na kukomboa Kenya. So utawaona na viongozi wengi, lakini kwa sasa mikutano anafanya mingi haionekani kwa kamera sababu ni consultative meeting. Hizo behind the scenes. Watakapomaliza sasa ndio utawaona hapa nje wakiongea.
Wakati wa maandamano ya vijana tunaona kwamba Matiang'i alitajwa sana na vijana. Na ukiangalia kwamba ugombeaji wake umepokelewa na mhemko fulani ambao vijana wamejitokeza, wazee, kila mahali ukienda anatajwa yeye. Je, unahisi ni kipi ambacho kimesababisha yeye kuwa na mhemko ule?
Kusema kweli nafikiri ni kazi yake nzuri. Na ukiangalia before the general election of 2022 kuna maneno mengi ambayo rais mtarajiwa alikuwa anasema. Yale maneno imehakikisha kuwa hivyo. Alikuwa anasema hii serikali inawaambia bottom up itakuwa ya uongo. Hii maneno wanasema hawataweza kuwafikia ama haitafika, si ya ukweli. Na kusema kweli kufikia sasa tumeona mabadiliko mengi ambayo hayafanyi kazi. Kwa sasa ukipata mfanyikazi yeyote ambaye anafanya kazi, payslip yake imeenda chini. Na wakati rais alikuwa anatafuta kura alisema atasaidia yule mtu wa chini. Unaambiwa kufikia sasa unajengewa nyumba. Mimi ni mfanyikazi wa serikali lakini nakatwa 9,000, naambiwa najengewa nyumba. Mimi sijui mahali iliko. Mwalimu akimuuliza atakwambia ajui mahali nyumba yake iko. Lakini anakatwa pesa, anaambiwa anajengewa nyumba. Unakatwa pesa. Kitambo tulikuwa tunakatwa mambo ya SHA. Nilikuwa nakatwa shilingi 600. Lakini sasa nakatwa 2800. Na kwa hii pesa nakatwa, nikienda bado hospitali inabidi nilipe cash sababu ile huduma haipo. Hospitali mingi zinakataa, zinasema hatujalipwa pesa na serikali kuu, so haitawezekana tukuhudumie. Hii na mambo mengine mingi ndio inafanya Wakenya wanajihisi ya kwamba hii serikali haiwahudumii wao, inahudumia wale wachache ambao wako serikalini. Na ndio maana tunasema sasa mahali tumefika, tutaachana nayo ili tutafute kiongozi mwingine ambaye ni Fred Okengo Matiang'i.
Wengi wana, je, wewe kama katibu mkuu, je, unahisi kwamba kujitokeza kwa Fred Okengo Matiang'i katika kinyang'anyiro hiki cha urais, je, unahisi kwamba kitakuwa na mashiko yapi?
Kwanza niseme itakuwa mara ya kwanza kumpata rais anayetoka kwa kabila ndogo ambayo kwa idadi ya watu ama kwa the numbers, political numbers hatakuwa mingi. Na pia itakuwa mara ya kwanza kupiga kura bila kuangalia tribe, kuangalia kabila ambayo mtu anatoka. Sababu ukiangalia vile Gen Zs ambazo tunaita tribeless Kenyans, hii ni kizazi ambacho wakiangalia kabila mahali mtu anatoka wanasema tunataka kiongozi.
Naam.
Sababu kwa muda mrefu sasa tumekuwa tukipiga kura tukiangalia huyu mtu ni wetu, huyu ni mtu wa wale wetu ambao pale na pale. Sasa nataka kusema itakuwa mara ya kwanza wakati Fred atachukua ushukani, itakuwa ni mara ya kwanza wa Kenya kupiga kura bila kuangalia kama huyu anatoka kwa kabila kidogo ama atafanya hivi na pale. Lakini nataka kusema mara ya kwanza, na pia itakuwa mara ya kwanza kuwa na one term president. Na hiyo mimi nakuhakikishia kwamba 2027 rais atakayekuja ni Fred Okengo Matiang'i. Kama hujazoea, anza tu kuzoea.
Je, tunaona kwamba kuna watu ambao wameweza kusema pia wanataka kuulizia. Tunaona Natembeya yupo, Omtatah yupo, tunaye jirani yetu hapa Maraga ambaye amesemwa na wengi, tunaye watu ni wengi pia kadhaa kutoka Mlima Kenya. Je, unahisi kwamba hawa itakuwa ni rahisi kwake kukwea mlima huu na kuweza kumpiku kirais ambaye yupo sasa?
Kwa kusema kweli, hao wote wameonyesha nia ya kusimama, ndio tunaita sasa principles, sababu wako na vyama vyao na pia wanasimama. So wakikuja pale wakikutana mezani, hao ndio wale ambao Mheshimiwa Fred anaendelea kukutana nao. Ninatumai ya kwamba ile changamoto itakuwa pale ni kuchagua ambaye atakuwa na msaidizi wake, lakini kwa kuongea presidential candidate ni Matiang'i. Lakini sasa hawa wote ambao wameonyesha nia watakuja pamoja ili waelewane, wewe utakuwa nini, wewe utakuwa nini, ili kukuwe na hiyo balance, sababu unajua tuko na regions 8 hapa nchini Kenya.
Naam.
Hatutaki tuseme ya kwanza huyu anatoka pande hii, deputy wake anatoka pande hii, iwe ambayo inahusisha kila mtu kutoka coast hadi northeastern.
Tukiangalia kwamba je, ukiangalia ugombeaji wa Matiang'i kuwa urais, je, huenda ikawa ni kama jaribio la pili la Omogusii? Kwa sababu tukiangalia wakati Omogusii aliuliza mara ya kwanza na Nyachae, na chama kile cha Nyachae kiliweza kumezwa na Jubilee, na wakati huu tunaona kwamba Jubilee imejitokeza inasema kwamba Matiang'i tosha. Je, unaona kwamba ni kulipa wanalipa?
Kwa sasa nataka kusema hivi, wakati Mheshimiwa Simeon Nyachae alisimama kule 1997 pale, alipata kura mingi kutoka kwa eneo hili, lakini hakuwa na uungwaji mkono kutoka nje ya kabila yetu ya Kisii.
Naam.
Tofauti na sasa tunaona Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i anakaa ni kama mtu ambaye amekita mizizi hata kule nje. So kuna tofauti kubwa. Wale ambao wamesema kiongozi wao ni Fred Okengo Matiang'i wamekaa ni kama wale ambao hata si wa kabila lake.
Sisi kama wale ambao wanatoka jamii ya Omogusii tumekuja ndani kumpatia kusema mmemsema ni mzuri, na sisi kutoka nyumbani tunasema ni asante na tunamuunga mkono. Wale wengine ambao umesema, kama sasa tuseme huyu mheshimiwa ambaye amejitokeza anakuwa former Chief Justice. Kwa kusema kweli ni project ya serikali, sababu what has happened, ukianza kuangalia sasa, tukiangalia kuna voter suppression mahali unapata mtu akishika ID inachukua muda kidogo kabla ikuje, ili wale ambao wanashika ID wanakuwa kama wanakanyawa kidogo, inachukua muda mrefu na process inakuwa mrefu kutoka pande hii. Hii wanataka kufanya ya kwamba tuko na intelligence ya kusema ya kwamba what they want to do, Fred Okengo Matiang'i akisimama pale na huyu asimame, watakuja kuwanya zile kura, ile vitu ya kompyuta, ile vifaranga ya kompyuta tulikuwa tunaita vifaranga ya kompyuta.
Naam, naam. Naam.
Rais aliyoko ako na hiyo njama ya kwamba watakuja wawanye kura kidogo, watasema huyu amepata kidogo na huyu kidogo, lakini watu wamechanuka saa hii, watu wanaelewa na wanajua kabisa ya kwamba mtu ambaye anatakikana sasa kuongoza Kenya na ako na uzoefu na ako na hiyo tajriba ya kuongoza ni Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i.
Je, unahisi kwamba tukaweza msimamisha Fred Okengo Matiang'i leo na Kalonzo, wote hawa wawili, yupi atakuwa na mkono wa juu?
Kwa sasa sitaki hata usimamishe kwa ile nini imefanywa, polls ambazo zimefanyika saa hii. Wewe na mimi tunaelewa ya kwamba Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i kwa mdomo wake hajasema kama anasimama rais, lakini ile msimuko iko Kenya.
Naam.
Wakati polls zilifanywa wiki iliyopita, vile aliingia Kenya alikuwa already na 52% na hajasema. Kalonzo amesema kwa miaka mingi ako na 21%. Ruto ameishi akisema ako na 18%. Ina maana ya kwamba huyu mtu ako ni Mungu tu amemleta, si binadamu. Ndio tunasema sisi.
Naam.
So hata mimi ukiniuliza mbona nampenda, sina jawabu. Ukienda mkono unaongea na kila mtu anasema tu ni huyu, ndio huyu, ndio huyu. Huyu ni mtu wa Mungu tu. Mungu tu ambariki, amalize rais aliyoko akuwe tu tayari.
Swali ambalo liko kwa wengi, Matiang'i atatoka lini?
Yes.
Kwa sababu wakati alitua pale airport aliwaambia wacha niende nipumzike, nilale kidogo, tutazungumza mengi. Na tunaona siku zinaendelea kusonga hajazungumza.
Kwa kusema kweli, haingekuwa jambo la busara kuongea pale kwa airport, sababu hakuwa amefanya consultations.
Naam. Naam.
Na vile nimesema hayuko peke yake, kuna wale ambao wanamuunga mkono. Ni vizuri angekuja asikize vijana, ni vizuri asikize viongozi wengine. Haingekuwa vizuri afike airport aseme I want to become president. You see, is not coming to be a president kujifanyia kazi, anakuja kufanyia sisi wananchi kazi.
Naam.
So ilikuwa vizuri vile alisema afike nyumbani, akishafika pale akutane na viongozi wengine ambao wamekuwa nchini. Kalonzo ni mmoja wao, nimesema yule gavana wa Trans Nzoia ni mwingine, na hao watu wengine wengi wote, akina Ndindi Nyoro, wale wote wanakutana na yeye. Wakishamaliza kufanya consultation, wakitoka sasa, akisema anasimama urais, si yeye peke yake anajiongelea binafsi, anaongelea wale wamama kitu wamemwambia, vijana wamemwambia nini, na wale wamemwambia nini. Itakuwa rahisi kuwa ni kama atakuwa sauti ya wananchi kuliko wakati anajisema yeye mwenyewe. Ndio maana hakuweza kusema pale, na nimesema chini ya siku 14 kutoka sasa, Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i atatangaza rasmi kuwania kwake kiti.
Wengi wanauliza swali, wanasema kwamba iwapo Rais Fred Okengo Matiang'i atakuwa ametangaza kugombeaji wake, atakuwa anarejea Uingereza, USA.
Atarejea kidogo, lakini atarudi mwezi wa 8 9 atarudi, na ila mambo yote tulikuwa tunasema sasa tunataka kumchukua kama vile Matiba alichukuliwa, tunataka kufanya hizo vitu zote tutafanya wakati huo. Lakini kwa sasa unajua lazima atafute marafiki, lazima aende nchi ya nchi. Kusimama rais si kitu kidogo, anahitaji uungwaji mkono mpaka wa mataifa mengine, anahitaji uungwaji mkono kutoka kwa watu wote. Lazima tumuone akienda North Eastern, lazima tumuone akienda pale Coast, lazima tumuone kila mahali.
Naam.
So ndio maana tunasema apatiwe nafasi mzuri, aweze kufanya consultation. Zile consultation atakazofanya zote zitakuwa za muhimu ili yeye kuweza kuongoza Kenya.
Kuna fununu kwamba Matiang'i alikuwa aje Kisii, na kutokana na fununu hiyo pia inasemekana kwamba rais naye amepanga ziara yake kuja Kisii kabla Matiang'i aweze kufika. Wewe unahisi vipi kuhusiana na swala hili?
Matiang'i kwao ni Kisii na kuna ruhusa ya kufika Kisii wakati wowote. Vile pia rais aliyoko sasa Mheshimiwa William Ruto pia ako na haki yake kuja, sababu kwa sasa yeye ndio rais wa Kenya.
Naam.
So wakati wataamua kukuja, wakiamua kuja, mmoja aende stadium ya Kisii, mwingine amue aende Kisii School. Wale ambao wanataka kwenda kwa Ruto wataenda pale, wanataka kama sisi tunataka kwenda kwa Matiang'i tutaenda. But najua rais pia ni mrefu, hawezi kuja siku moja wote wawili. Kila mtu atatengeneza ratiba yake, lakini najua ukweli ni kwamba Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i lazima atakuja nyumbani pia asalimie watu. Yes.
Tukiangalia ziara ya mwisho ya kinara wa ODM Raila Amolo Odinga akiwa Kisii haikuwa safi kabisa. Aliweza kufokewa na baadhi ya watu ambao walikuwa wamekerwa na wakaamua hawakumpiga mawe, wakaamua kuondoka kutomsikiza. Je, unahisi kwamba Jambo lile litakuwa limeleta uhasama kati ya sisi na ndugu zetu ambao tumekuwa kutoka jamii ya Mjaluo kutoka The Lake, ambaye amekuwa amepewa support kwa ugombeaji wake wote miaka hii yote na Omugusi.
Sitaki kusema ya kwamba watu ile kufoka walifoka ama ile kutembea walitembea nje ya stadium ilikuwa ni chuki kwa Mheshimiwa Raila. Tunamheshimu sana kama kiongozi, amekuwekwa kwa muda mrefu na tumemsupport. Ile tu ilikuwa kitu tunaita displeasure ya wananchi kuonyesha kwamba hawakufurahia alipoungana na rais aliyoko sasa. Kumbuka alikuja wakati ambao alikuwa ametia sahihi ile agreement. Ilikuwa kama siku mbili tu baadaye.
Naam.
Actually alizuru Kisii mara ya kwanza baada ya kutia ile saini. Ile ilikuwa kitu tunaita displeasure, hawakufurahia. So njia ya kuonyesha sababu anamheshimu, angerusha mawe, angerusha viti, ilikuwa tu ya kumuonyesha umetukosea, hatungetaka uende pande hiyo nyingine. Tungetaka uje pande hii mfanye na Matiang'i na wengine wale. So na najua Mheshimiwa Raila kuna tajriba ya uongozi na naelewa. Na ninasemanga sana, siasa iko na mambo mengi. Haitakuwa a miracle to see Raila seated with Matiang'i. I can tell you that for free. It will not be a miracle. And you have to look for me wakati utaona wakiwa wamekaa pamoja.
Na tukiangalia sasa hivi tumeona kwamba Orengo ambaye ni rafiki wa Raila tangu jadi wameweza kutangamana kidogo. Na Orengo tumemuona kwa picha kadhaa akiwa anatembea na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na pengine hatuwezi jua kama wamekutana na Matiang'i. Je, unahisi kwamba ni njia moja ya kuonesha kwamba jamii kumeanza kuwa na mabadiliko kidogo?
Kitu naweza sema kwa sasa ni kwamba ile ODM kuenda kutia sahihi mkataba na ile serikali ambayo iliyoko, watu wengi wanafeel ni kwamba ile serikali iliyoko inaanguka.
Naam.
So watu wengi hawakutaka, kusema kweli, hawakutaka Mheshimiwa Raila aunge serikali ile mkono. Lakini alipounga mkono, hata wale ambao wako ndani ya ODM kama vile umesema Babu Owino, umesema Anyang' Nyong'o, umesema hata Sifuna mwenyewe, Secretary General kama mimi, wale wote wanaonyesha kwamba tunakupenda Raila sana, lakini hatungetaka ufuate mkono huu. Lakini sababu ashafuata na ni baba, wangekataa. Lakini hii vitu wanaona wanaongea ni kwamba maoni yetu ni tofauti, ni tofauti. Na hapa nchini Kenya kuna kitu inaitwa democracy. Tunakubaliwa ya kwamba tunaweza disagree on ideas, but kuna hiyo respect inabaki. Ni kama vile tunasema sasa hii mheshimiwa aliyoko ambaye ni rais akitaka kuja Kisii, hakuna ruhusa kabisa, hapa ni kwake, lazima akuje. Lakini kwa kumuunga mkono kwa rais tena, si hatuko pande hiyo. Tumehama na tumeenda kwa Matiang'i sasa. Na pia Raila akikuja tunamuomba asupport Mheshimiwa Matiang'i. Akikuja hapa Kisii akuje na Matiang'i waseme sasa tuko pamoja, makofi itakuwa kwa wengi. Lakini akisema hatutaki Matiang'i, pia sisi tutamuonyesha, lakini atakuwa kwa heshima sababu pia tunamheshimu pale.
Alisema kwamba wakati huo atarejea Kisii kuja kuzungumza na watu wa pili mara ya pili.
Yes. Yes.
Huu unaona kwamba
Na ni kwamba akuje, tunamhitaji, like vile nilisema hakuna mtu atakuwa rais wa Kenya akiwa peke yake.
naam.
Tunahitaji Raila, tunahitaji kila mtu. Mtu tu peke yake hatuhitaji ni Ruto. Wengine wote nchini Kenya tunawahitaji. Tunahitaji. Sababu rais ndiye yako, tunataka kumtoa kiti na ni kwa heshima, yeye ndio hatuhitaji peke yake. Lakini wale Wakenya wengine ambao wako na roho safi wanataka kusaidia Wakenya, wote tunawahitaji.
Naam, asante sana. Tukimaliza kipindi kwa mtazamaji wetu, waeleze sababu ya wao wengi naona wanazidi kusema kwamba Matiang'i anakuja lini kwa mara ya mwisho, uelezee.
Nataka kusema hivi, asante kwanza kwa wale wote ambao wanamsupport Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i. On behalf of the chama ya Jubilee na Mheshimiwa Matiang'i tunasema ni asante sana. Sababu si rahisi kupata watu ambao wanakusupport, haujawapatia pesa yoyote, hata hujaongea na wao, lakini imekuwa ya kwamba wako na hiyo furaha ya kumsupport. And this support came from the Gen Zs and we cannot forget them. And we want to say Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i atatangaza hazma yake ya kuwania urais wa 2027 hivi karibuni, na atakapotangaza tunaomba Wakenya wote wenye nia njema waweze kumuunga mkono. Alifanya kazi kule ministries mbalimbali, kafanya huko lands, mambo ya ICT, akafanya mambo ya internal security na mambo ya education, na mabadiliko aliyofanya mengi yao tunaona matunda sasa. Asante na Mungu awabariki.
Naam, asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni kikao tu ambacho tumekuwa nacho kuzungumza. Wengi wamekuwa wakizungumzia atakuja lini Matiang'i mbele ya umati wa wengi, ameingia nchini, hatimaye walikuwa wamemsubiri, hatimaye aliweza kufika. Sasa kilichosalia tu ni muda tu kwa siku 14 alivyosema katibu mkuu, tuweze kusubiri tujue katika hotuba yake atatuambia atagombea au hatagombea, kwa sababu wengi katika taifa la Kenya kutoka upande wa Wajir, Mombasa, Kisumu mpaka magharibi, wote wanamsubiria. Sina la ziada ila kukomea hapo mpaka wakati mwingine.